Aisee.
Tunashukuru sana.
Poleni pia na safari.
Asante kwa kweli. Tunashukuru tu. Mungu ni mwema.
Mmekuja katika mji wa maposho. Inawezekana sauti ambazo unazisikiliza kwa sasa zimekuwa nyingi, alafu tofauti pia huwa uzisikilizi kupitia kodi hii hapa 98.4 Dodoma FM Radio. Unasikiliza pia kupitia nambari zingine huko huko, au sio? Kwa hiyo tuko pia na timu kubwa sana hapa kutoka XXL, lakini pia tuko na Lameck Ditto pia.
Oyo.
So utafahamu mengi sana ambayo yamewaleta ndani ya mkoa wetu wa hapa Dodoma. Ditto, mambo vipi?
Mzuka mzuka mwana.
Shwari. Mara nyingi sana tunakuwa tunazungumza kwa simu na mara ya mwisho ilikuwa wiki iliyopita hiyo.
Fresh kabisa.
Kwa ukaniambia pia na safari ya kuja Dodoma kasa leo kunani?
Kabisa.
Kwa karibu tumeonana basi pia.
Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Bwana, dude letu la sukuma damu, najua tumesukuma damu mwisho siku mpaka tukaanza kusukuma pia mpaka mabenki tumejaza hela nyingi sana, si ndio?
Mungu mkubwa.
Una experience kubwa sana kukaa bench kwenye muziki, yani kuangalia pia watu wengine wakiwa wanafanya kitu kingine, si ndio? Labda utakuwa umejifunza kitu gani ambacho mashabiki huwa wanakuwa na hamu ile ya kujua kwamba unarudi lini?
Kujifunza yenyewe anasema hakuna mwisho. Kila siku tunajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo yote ambayo najifunza kipindi ambacho sijatoa track na kipindi ambacho nimetoa yananisaidia katika safari inayoelekea.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unafanya kazi na La Familia. Kwa hiyo Chidi Benz alikuwa kama bosi wako. Na hali hii hapa ambayo imemkuta Chidi Benz kwa kipindi hichi hapa pia kuwa katika hali ambayo watu wengi sana wanatamani kuona Chidi Benz akirudi katika hali yake ya kawaida. Wewe kama yule aliyekuwa bosi wako wa zamani, ni kitu gani au jitihada gani ambazo unatamani kuzifanya kwa ajili ya kumsaidia Chidi Benz?
Kwanza jambo la kwanza la kumsaidia ni kweli tunaelewa ni matatizo ambayo anayapitia Chidi kama binadamu mwingine yote ambaye anaweza akayapitia. Na matatizo ambayo anayapitia ni kati ya vitu ambavyo vinasumbua jamii yetu kubwa, sio tu wasanii, hata marafiki zetu wengine, mashabiki zetu mtaani, ni vitu ambavyo vinawapa sana shida.
Yeah.
Na nadhani moja kati ya kitu kingine cha kumsaidia, mimi naona kama ni kutolizungumzia sana kwenye vyombo vya habari, kwa sababu bado yupo kwenye process ya kusaidiwa kwenye matibabu na vitu vingine. So nadhani hilo ni la kwanza na kubwa zaidi, kutuzungumzia sana kwenye vyombo vya habari kwa sababu haimsaidii naona, kwa sababu ni kama hivyo, sioni kama inamsaidia. Professor Jay alipotoka pia alikuwa ni kijana kwa wengine ambao aliwakuta. So ni kitu cha swala la ushindani ni kitu cha kawaida katika sehemu yoyote, sio tu muziki, hata wauza machungwa sokoni wana ushindani.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na sidhani kama unapaswa mtu kukihofia, na ushindani ndio unasaidia maendeleo ya jambo lolote.
Kabisa.
Ushindani ukiwepo ndio msukumo wa kufanya kazi, ubunifu na vitu vingine vinaongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi kama nilivyosema mwanzo, umesema najifunza nini? Mimi najifunza katika kila kitu, hata hapa sasa hivi nimejifunza, na ushindani pia unanisaidia. Na umenisaidia sana kwa sababu unajua hata nilipokuwa nataka kutoa wimbo, nilipokuwa na record, nilikuwa naangalia watu wengine wanafanyaje.
Yeah.
Na hata sasa siwezi kusema kama nikajipa mabichwa, nimefanikiwa sana. No, bado nina kazi kubwa sana kufanya. Hasa kwa hilo ambalo umesema la ushindani. So kwa sababu nina
Chomvu, yeah.
Yeah.
Teacher Kubafu.
Dodoma ni aje, mambo vipi? I'm so glad to be here. Yeah, hivyo niambie.
Mambo yanaenda. Wewe Dodoma mara nyingi sana unakuja, eh?
Fresh kabisa. Nyumbani hapa.
Hujapata hata mtu yoyote kuwa ukifika labda na kukanda kanda wa kigogo.
Hapo unanihadisia sasa. Hapo sasa unanihadisia.
Okay, sasa.
Watu wa Dodoma wakae tayari. Hichi ambacho tunakifanya nafikiri hata nyinyi pia mtajivunia, sababu kura nyingi pia zimetokea Dodoma kuhusiana na Ditto kufanya jiwe la mwezi huku. Kwa hiyo tukaona tuheshimu hilo, ndio maana tuko hapa kwa ajili yenyu. So that's what it is, my man.
Karibu sana mwanangu.
Au vipi bana?
Yeah. Nataka niongee na Bidaza ni kwanza atueleze kwa nini imekuwa Dodoma imekuwa mapema sana mikoa ya mwanzo mwanzo pia kuweza kuchaguliwa pia kati ya mikoa ambayo jiwe la mwezi linafanyika hapa.
Okay.
Bidazan.
Ni makao makuu ya na huwezi tukazunguka sana uache kufika makao makuu.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana kufika Dodoma. Isitoshe fan base yetu ni kubwa sana pande za Dodoma. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba huu ni wakati mwafaka wa kuja Dodoma.
Yeah.
Japokuwa tunahisi ni mapema, tunahisi kwamba tutarudi tena wakati mwingine.
Yeah.
Yeah.
Yalikuwa ni mawazo yenu au ni mawazo ya mashabiki pia ambao wameamua kwamba nyie mje Dodoma kwa sasa?
Mawazo yanaanzia kwetu, alafu tunayapeleka kwa mashabiki.
Kwa wakayapokea mwa.
Alafu baada ya hapo wenyewe ndo wanaamua tuelekee wapi.
Why Ditto?
Ditto
Amequalify.
amefikia vigezo vyote, yani kwa kifupi, na Moja ya vigezo ambavyo huwa tunaviangalia sana ni wimbo lazima uwe umekata cross. Yaani huwa unasikilizwa na rika zote. Na ni wimbo ambao lazima uwe umetazamwa zaidi ya watu milioni 1 kwenye YouTube. Hicho ni kigezo tayari kamfanya Ditto aingie kwenye kinyang'anyiro. Na pia wimbo wake lazima uingie kwenye chati yetu kubwa ya muziki ambayo ni top 20, na lazima amepita kwenye jiwe la wiki. So vyote hivyo amepita, hakuna mwingine ambaye amefika level ambayo amefika Ditto kwa mwezi huu, so imebidi tu awe yeye.
Pia mbali, yani kupenyeza pia mpaka mipaka ya nje sana.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo vilikufanikisha wewe kufika huko?
Cha kwanza ni goals na malengo ambayo unajiwekea. Unajua siku zote unapokuwa na malengo fulani ya kuyafikia, kwa hiyo inabidi work hard ili uweze kufikia yale malengo ambayo unataka kufika. Mimi nadhani ni goals zangu ambazo nilikuwa nimejiwekea, nataka kufika sehemu fulani, kwa hiyo inabidi nipigane, ni work hard niweze kufika ile sehemu ambayo nataka kufika.
Yeah.
Nadhani hiyo ndo sababu. Kingine ni discipline, kuwa committed na kazi, kuinvest kwenye kazi yako, kuwa na priority yani na kazi yako. Watu wengine waonekane zaidi kupitia kazi zao ambazo wanazifanya, kwa sababu ili kuweza kufika kule ni lazima kwanza ufanye kazi yako ionekane, wakufahamu. Kuna platform, unajua sisi uzuri tuna bahati, platforms ziko nyingi, kuna ma Instagram, sijui kuna sasa hivi kuna Mixcloud, kuna yani njia ziko nyingi ambazo
Katika hapo ulikofika pia una mipango yoyote ya kuwasaidia kina dada wengine pia kufikia?
Of course, ndio maana niko na Dadahood ambayo imeanza katika upande tu wa music, kwa maana ya kuchukua kina dada, kuwanyenyua kidogo, kufanya ngoma, lakini mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni plan ambazo zipo.
So Dadahood inaendelea Na watakuwa ni wasanii wale wale watabadilika?
kama kawa. No, watu wako wengi wa kuwasupport, kwa hiyo tutakuwa tunawachopeka wengine.
Unaweza kujibu ndio au hapana katika swali langu la mwisho kwako. Chemical ndio Queen of Dar es Salaam kwako wewe?
No comment.
So, tuko live pia kupitia Du TV kwa sasa. Asanteni kwa wote ambao mnatazama.
Kwetu kabisa ni huko.
Nyumbani kabisa. Alafu nilisikia ulikuwa DJ, ulishakuwa DJ Maisha Club,
kufanya kazi, yes.
Maisha Club. Kwa kumbe nyumbani.
Nimesoma Chamwino. Sekondari.
Wow. Wewe umetangatanga sana barabara ya 6 ya 4 ya ngapi?
Sana. Zuni pale shakula sana high school.
Unawavutia waya sasa wale wale washikaji zako wa zamani ambao walikuwa na Ma ex boyfriend zako pia wa zamani vipi?
washanicheke.
Leo mnakumbushia eh? Wako wapi, cha ng'ombe au cha mwino?
Wako area A, area C,
Mbona Kennedy kama kamaindi bwana kusema kumbushia.
Nenda kila sehemu.
Ah, si.
Atalinda sana.
Yeah. Basa, wewe ni DJ wa kike, mwana DJ wenzako wa kike pia anajikongoja mdogo mdogo, lakini anajua kile kitu ambacho anatamani kukifanya pia. Hebu mshauri afanye nini?
Aendelee kuwa na juhudi na aipende kazi yake. Hiko ndio kikubwa zaidi.
Yeah. Changamoto vipi bana raia wanasema bana nataka kuja unipigie mziki pia katika show yangu, sasa ni wasanii pia, lakini muda mwingine pia Wanasema tutapumzika wote baadaye.
Zipo.
Hizo zipo.
Hizo zipo hata sio kwa madj.
Unarukaje viunzi hivi?
Lazima msimamo.
Yeah.
Msimamo, na ukiwa unaheshimu kazi yako basi utaviruka vyote hivyo.
Au sio? Karibu sana Dodoma. Najua sio mwongeaji, unaongea kwa vitendo zaidi na mikono tu eh.
Yes, tukutane baadaye Club 7 na baadaye tena Nyerere Square.
Kwa unaambia wadada wenzako pia.
Waje pale.
Au sio? Basi poa poa.
Na okay.
Karibu sana wanangu na miwani hapa. Leo story kubwa kwenye michezo ni hivi.
Story kubwa zipo nyingi, lakini ligi mbalimbali zinarejea kesho. Kwa hiyo makocha watakuwa wanaulizana, makocha wa timu tofauti. Kwa mfano Wenger atakuwa anamuuliza kocha wa Crystal Palace kwamba nauli za unatoa utoi? Unatoa utoi, nauli za unatoa utoi.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi sana, lakini best of the best leo pale kwenye XXL utakuwa na washikaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna makocha ambao wanazingua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutajua kama wapo au hawapo.
Sawa.
Yeah.
Yeah, Dodoma kuna story yote ya michezo ambayo umeipata mpaka sasa tangu ufike?
Yeah, for sure. Kwanza Dodoma, miongoni mwa vitu ambavyo vinanisikitisha, hawana timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na kumekuwa na watu ambao wamekaa kwenye system ya soka kwa muda mrefu, kina Mulami Ng'ambi kaka zangu. Kwa hiyo leo kupitia XXL tutajua wapi tunakwama, kwa nini hatufiki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Bana, tulikuwa live pia Du TV. Asante sana kwa kutazama na mwache.